Katika ujumbe mzito sana kwa maisha ya Kajala ambaye amejaribu kuongea na baadhi ya mashabiki zake tena kwa kuandika ujumbe ambao unaomuhusu Diamond Platnumz. E bwana, imekuwa ni shock, yani ukisikia kama tetemeko na ni kama ganzi ambayo imezidi kuwakuta mashabiki na kila ambaye alikuwa anasoma ujumbe huo kutokea katika site ya Instagram. Basi ni kufahamishe kile ambacho kinazidi kuendelea kwa maisha ambayo alijaribu kuyaficha sana. Huyu ni Kajala, mama mzazi wa Paula. Basi usichokifahamu ama usichokijua, kwanza tuanze na kudate na Diamond. Yani katika maisha ambayo amejaribu kuyapitia Kajala, yani na yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambaye tayari wapo kwenye listi ya kutembea na Diamond, na kama tunavyozidi kuona kwamba Diamond basi atakuwa ameweza kula kuku na mayai yake. Yani tunajua Diamond alisha kudate na Kajala, lakini pia alisha kudate na Paula, lakini mtu wa kwanza kudate naye alikuwa ni Kajala. Na of course katika ujumbe huo ambao ameweza kuandika Kajala kwamba ilifika kipindi ambacho yeye kama yeye aliweza kunasa mimba ya Diamond, lakini kutokana pia na CV, lakini pia kutokana pia na kuto kushawishiwa kuzaa na Diamond, ikafikia hatua yeye kama yeye kuweza kutoa mimba, japokuwa kiuhalisia kwa mujibu wa maelezo kwamba Diamond hakupendezewa na uamuzi ambao aliweza kufanya dada yetu Kajala, lakini ndio ilikuwa tayari imeweza kufikia hatua ya maamuzi kwamba Kajala yeye hakuwa tayari kuzaa na Diamond, lakini imekuwa ni issue ambayo ulikuwa hujaifahamu na ameamua kushare na mashabiki zake, lakini ukisikia ni kama shock na imekuwa ni kama electricity shock kwa baadhi ya mashabiki ambao kumbe wameweza kufahamu kwamba Kajala alitoa mimba, tena mimba ya Mwambino. Simba kama Simba, Diamond Platnumz. Tukutane kwenye comment.